Shikamoo bro.
Marahaba, mzima?
Niko salama kabisa.
Za chuo?
Chuo kupo poa kabisa.
Mimi nipo hapa nimetulia kidogo.
Sawa.
Samahani. Kuna jambo nataka nikueleze kwa sababu naona umri ambao umefikia ni umri ambao ni wa mtu mzima. Nakupa ruhusa ya kuingiza mwanamke yote ambaye unayemtaka humu ndani, yaani kuanzia leo, ila kwa sharti hili moja: usije ukathubutu kulala naye kitandani. Nahisi umenielewa.
Nimekuelewa bro.
Midadi. Naam. Midadi mdogo wangu.
Naam bro.
Umeanza lini tabia za kuacha mageti wazi?
Bro. Angalia geti. Bro, unanichanganya. Sikuelewi. Blaza, vipi? Acha utani bro bwana.
Sasa wanangu, mimi nimekuja na ujio wangu huu, nataka nikuelezeni kitu kimoja. Hii nyumba tuiuze. Tuiuze hii nyumba. Vipi? Mbona kama umechukia?
Yaani ulivyotuita nikajua unatuitia jambo la maana. Yaani kumbe ni ujinga uliotuitia.
Kwani ile swala nakwambia swala la maana mwanangu? Akwambie nani ili umuelewe?
Shida ipo ba mdogo. Hivyo unategemea ukiuza nyumba sisi tunaishi wapi? Au unatutengenezea maisha gani? Hmm? Yaani wewe sasa hivi uuze nyumba, mimi na mdogo wangu tuishi wapi? Unajua kabisa wazazi wameshaondoka.
Ah, eti wazazi washaondoka. Kwani mimi ni nani?
Ni ba mdogo.
Kwanza inatakiwa uniheshimu.
Ah, vitu vingine sio kuheshimu.
Unasemaje? Hivi siku hizi wewe una matatizo ya akili?
Sasa mimi nasemaje? Iwe glasi, kikombe, meza, hakuna kinachouzwa humu ndani.
Hivi hili toto linajiona limekuwa sana eh? Eh? Hivi kweli hili sikio linaweza likamzidi kichwa?
Mimi bwana muangalia tu hapa.
Hivi anacheza na mimi?
Nikiongea hapa.
Tutamuuza naye mwenyewe awemo ndani. Ti.
Ba mdogo. Sawa, hamna shida.
Sawa mwanangu, wewe nenda akajiandae uende zako chuo. Na mimi wacha nifanye utaratibu nirudi kwangu kwanza.
Sawa.
Sawa. Yaani geti linajifungua lenyewe, hakuna hata mtu yoyote anakuja kufungua. Yaani nashindwa hata kuelewa. Yaani geti limejifungua lenyewe ti, hakuna hata mmoja alifungua. Au kuna mtu huko kakimbia, kafungua kakimbia. Hey, hatari kweli. Sasa mwanangu, mimi nimekuja na swala tuliongea.
Ndio.
Swala la hii nyumba inatakiwa iuzwe. Na ikishauzwa hii nyumba, utaishi katika mazingira mazuri sana.
ndio,
Tofauti na hivi.
Mdogo. Ba mdogo. Eh?
Sio kanidanganya ba mdogo.
Ah, siwezi nikakudanganya. Mimi si ndo babako. Nimeanza kuliona mimi jua kwanza kabla yako wewe. Umenifahamu vizuri.
Yule si kakako?
I say, mimi hata simuelewi kakangu.
Hata kuna mkia kashindwa, anapita na wasichana tu.
Ana tabia mbaya sana.
Baby, karibu sana nyumbani.
Asante. Bill. Mbona kama upo sawa?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Umepita pale nje bila kusalimia na si kawaida yako. Na isitoshe hapa ni nyumbani kwako.
Usijali.
Sijapenda.
Mambo.
Poa, shikamoo kaka.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Jikoni kukoje?
Jikoni tayari nishaandaa kila kitu.
Sawa. Na mgeni wangu nimekuja naye, naomba nisaidie kumpa maji.
Sawa. Shikamoo.
Marhaba.
Karibu.
Asante, weka pale mezani.
Sasa unajua umenitamanisha. Mimi dokumenti nazichukua zilipo.
Zichukue. Ukishazichukua tushamaliza.
Kwisha.
Tushamaliza. Wewe ngoja nitoke sasa hivi nikachukue madalali kule, alafu nakuja nao.
Nakufungulia.
Nifungulie.
Ndio.
Nataka kupenda mwanangu wewe bwana.
Unayaweza.
Bwana usisahau nilivyokuambia fanya hiyo kazi, nikija tayari dokumenti zimeshakuwa tayari. Sawa? Haya, kanifungulie geti.
Lazima nifunge. Una gari zuri.
Mwanangu, utapata kuliko hili. Nakwambia kabisa.
Ngoja nifungulie geti.
Hamna shida. Vipi tena mwanangu?
Toka, toka.
Vipi tena?
Yaani hapa na bado.
Alopita resi huyu.
Kimeumana.
Maisha mpaka lini?
Kutakuwa na ugomvi, vurugu humo ndani. Twende.
Utaamlia?
Twende.
Utaamlia?
Wewe ni nani? Na unafanya nini hapa kwa mpenzi wangu?
Kwanza nikuulize wewe ulioingia nyumbani kwangu bila ya hodi, wewe ni nani?
Ama kweli ukistaajabu Musa utaona ya Firauni. Yaani mimi unaniuliza eti mimi hapa nakuja kufanya nini? Wewe unaniuliza mimi wewe kama nani?
Mimi kama mama mjengo. Nikuulize wewe uliotoka huko unaingia humu ndani kwangu, wewe ni nani?
Sikiliza nikwambie, siwezi kubishana na wewe.
Wewe kelele wewe, shika dabi yako. Hasidi nari fisadi motoni hasidi kisitu hasidi fojari, malaya mkubwa usiokuwa na haya wewe, ulioingia majumbani mwa watu bila ya hodi. Ehe, shida yako nini?
Naomba uniache, sawa eh? Na kushangaa wewe umekuja hapa unaanza kuboboja boboja boboja. Unaropoka sana. Hivi unajua hapa ni kwa nani?
Ni nyumbani kwako. Umejenga umechangia matofali, si ndio? Sasa ninakwambia hivi, niliokota naye kuni ndo ninayeota naye moto. Upo? Unachotaka na mimi nataka, niko ngangari. Katafute nyumba zote hizo. Kuna wanaume lakini sio humu. Unavyotaka nataka. Umenielewa? Naomba toka nje. Toka.
Baby, naomba ongee na hii takataka yako.
Nani takataka?
Kimya!
Sema na mala wako atoke nje. Sitaki kumuona.
Nimesema kimya. Hakuna mwenye mamlaka tena ya kuzungumza zaidi yangu mimi, kwa sababu mimi ndo mwenye nyumba. Nahisi mmenielewa.
Ila mimi sijapenda.